Iwe karibuni katika ibada hii, ibada maalum ya shukrani ya pekee kwa watumishi wetu wa jimbo hili la Morogoro, ambayo ndio makao makuu yetu ya Dayosisi ya Morogoro. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi.
Kwa 13. Wimbo namba 213 na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo saa hii asubuhi hata siku nzima nitakuimbia, nitakusifu Baba. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo saa hii ya asubuhi hata siku nzima.
Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amen. Sikilizeni amri takatifu za Mungu wetu. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie mwenzio kwa uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Pia sikilizeni jinsi ilivyoandikwa katika waraka wa Yohana, tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa, tunyenyekeze sasa mbele za uso wake Mungu na kumuungamia Mungu dhambi zetu, ndiye sehemu ya kwanza katika maungamo, sehemu ya kwanza.
Waamini ya kuwa msamaha nitakao kutangazia ndio msamaha wa Mungu mwenyewe. Waahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Basi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa agizo la Bwana wetu Yesukristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia. Mpaka aya ile ya 14. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Nami nawatangulia kusoma katika jina lake Yesu.
Amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyezitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Tukae. Mheshimiwa Dini Tengeneza, Mheshimiwa, nafasi hii kwa niaba yangu na kanisa, kwanza kumshukuru Mungu kwa kutufikia siku hii, siku ambayo ni ya kihistoria katika dayosisi yetu ya Morogoro. Mimi nina umri sasa mkubwa katika kuongoza dayosisi hii, miaka 18, lakini hatujawahi kufanya tendo kama hili. Na tunapofika mahali tukakumbuka kumshukuru Mungu, ndio maana tunasema fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe sana. Usiposhukuru, tendo la shukrani ni tendo muhimu sana, tendo muhimu sana. Mara nyingi tumekuwa tukitoa shukrani kufundisha watu wakili wa kushukuru kwa pesa zao, lakini mioyo yetu wakati mwingine hatushukuru kwa haya mambo makubwa Mungu aliyotutendea. Ukiangalia Zaburi hii, Zaburi ya Mfalme Daudi akiimba akimshukuru Mungu kwa makubwa aliyoyatenda katika maisha ya Waisraeli. Amehesabu mpaka ametaja jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Lakini anasema haya yote maana fadhili za Mungu ni za milele. Tangu tumeanza Dayosisi ya Morogoro mwaka 1995 kuzinduliwa rasmi, hatujawahi kufanya tendo kama hili. Na si kwamba Mungu hatutendei mambo makubwa na makuu. Wengine tulipoanza dayosisi, wengine hata waume hawajapata, hata wachumba. Wengine tulipoanza dayosisi ya Morogoro hawako na umri walio nao sasa, lakini hatujakumbuka kwa umoja wetu kukaa pamoja. Halmashauri kuu nyingi zimepita za utendaji za jimbo la Morogoro, halmashauri kuu ya dayosisi ya Morogoro, lakini hatujakumbuka kufanya jambo hili. Tunafanya hili jambo kwa sababu tunakumbuka Mungu alikotutoa na mahali tulipo sasa. Wakati tunaingia katika shukrani hii, wengi wetu wana umri mkubwa, wengine wana umri wa kati, wengine bado vijana. Lakini haya yote yamewezekana kwa sababu Mungu wetu amekuwa mlinzi na mchungaji mwema kwetu. Ametupa afya, ametupa watoto, wengine wamepata na wajukuu. Ndio haya yote tunapaswa kushukuru. Lakini zaidi ya hapo, pia alitupa utumishi mwema katika kanisa lake. Ametuongoza, tumepita katika mapito makubwa. Na kama Yusuf alipowaaga ndugu zake akawaambia msigombane njiani, shetani aliingia tukagombana njiani. Lakini mwema huyu huyu Mungu ambazo fadhili zake zadumu hata milele, tumerudiana kama watoto wa baba mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi makubwa aliyotutendea. Kuna wengine hawakuwa wachungaji wakati tunaanza diocese, hata wakati mimi nakuja kuwa askofu, kuna wengine sio wachungaji, lakini sasa ni wachungaji, wameendelea kutumika katika shamba la Bwana, na wale tulioanza nao tunaendelea, na mwingine Mungu amewaita, lakini sisi tupo. Na ndio maana tunasema tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru kwa mambo makuu aliyotenda katika maisha yetu, pamoja na changamoto na yote, lakini bado Mungu ni mwema kwetu. Tumekaa katika mazingira magumu, Wakati mwingine unapita katikati ya mabaraza ya wazee yenye changamoto. Wakati mwingine tumekutana na wazee wa kanisa ambao wanadiriki kutukana hata wachungaji. Wakati mwingine tumepitana na hata na wachungaji wenyewe tunatukanana wenyewe kwa wenyewe. Lakini bado Mungu wetu ni mwema. Bado ametulinda kama kundi lake. Bado ametupendelea. Sisi leo tunapoingia mwaka huu 2025 kwa neema yake, tunasimama juu ya dari lake. Sijui kama tunakumbuka kwamba hata hapa tulipo wengine wamepita katika mazingira wakapoteza wazazi, wakapoteza wenzi wao, wengine ndoa zimeyumba. Lakini huyu huyu Mungu mwenye upendo hakuwa mbali nasi, ameendelea kutupigania. Wengine wameenda katika masomo, wakasoma masomo yakawasumbua, lakini hatimaye wamemaliza na wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa mimi nakumbuka mtu mmoja aliyepanda gari kutoka Longido anakuja Arusha mjini. Alipungia dereva akitembea, alipofika Arusha akadondoka akaondoka. Sasa yule mtu akajihoji, huyu mtu nimemleta, sikumtoza nauli, lakini amedondoka tu ameondoka, hata asante hamna. Sasa watu wengine hawana shukrani kweli. Unajua alichofanya? Alimwomba mambo, umeacha kitu chako kwenye gari, umeacha mfuko wako kwenye gari. Akasema mbona sina mfuko? Sema lakini kuna kitu unafikiri umeacha hapa, njoo chukua. Sasa magari haya, magari ambayo ukiingia pia unafunga mlango na haufunguki. Na akamrudisha mtu, sio Longido tena, akamwacha Oldonyo Sambu. Akamwambia nimegundua wewe huna shukrani, sikukutoza nauli, lakini wewe unadondoka, tunakuwa kama umedondoka kwenye gari lako unaondoka. Basi tafuta usafiri upya. Na kweli akageuza gari lake akamwacha pale. Kuna mambo mengi Mungu anatutendea, lakini tunashindwa hata kusema asante. Chukue nafasi kwa niaba ya kanisa kushukuru kwa niaba yenu tendo hili ambalo mmeamua kufanya. Jimbo la Morogoro mmekuwa walimu wa majimbo mengine, na sio kwamba walimu wa majimbo mengine ndio kirimu pia ya watumishi ilipo. Bwana asifiwe. Ndio watu wazoefu, watu waliotumika kwa kanisa kwa muda mrefu, watu waliopita mikiki mikiki mikubwa toka mashariki na pwani. Inawafundisha wadogo zenu na wanaowafuateni kwamba kumbe kuna wakati tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa haya mengi anayotutendea. Tumepita katika mapito makubwa, mabaraza magumu, mabaraza rahisi, mabaraza mazuri, ndoa, changamoto za ndoa, changamoto za ofisi, changamoto za watumishi wakubwa walioko juu yenu. Lakini huyu Mungu hajawaacha, ameendelea kuwasimamia. Kwa hiyo tunaposhiriki leo chakula cha Bwana ni swala la kumshukuru Mungu. Mungu, kumbe tumeacha kukushukuru muda mrefu. Mungu, naomba utusamehe pale kote tulipokutumikia. Mimi kama na miaka 18 katika uongozi wa Dayosisi ya Morogoro na hatujawahi kukaa zaidi labda mimi mwenyewe kufanya shukrani ya pekee na ninyi mkaniunga, lakini kwa ujumla wetu ambapo Mungu anapenda umoja, leo tunapiga magoti kumshukuru Mungu tukiwa na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji na wajumbe wa halmashauri kuu. Ni jambo la baraka sana, na mtaona Mungu atakavyomwaga baraka katika dayosisi yetu kwa tendo hili ambalo mmenifanyia leo hii. Ana hasa amekumbuka, watoto wamenikumbuka. Hebu jifananishe kama mzazi ukiwa pale nyumbani, ukaona watoto wako hawajishughulishi na maisha kabisa, hata wakati mwingine sukari hawakuletei, hata chumvi hawaleti, hata shati hawaleti. Lakini siku moja tunaona watoto wamekuja, wameleta sukari, wameleta mashati, wamekwambia jaribisha hivi viatu, jaribisha hili shati. Unaonaje faraja itakayokuwa moyoni mwako ni ipi? Ndivyo Mungu wetu anavyofurahi tunaporudi na kupiga magoti kwa niaba ya washarika wetu. Wakati mwingine makuhani ndio waliobeba silaha zote za Mungu. Makuhani ndio waliobeba sanduku la agano. Makuhani ndio wenye funguo wa kuwafungulia Wakristo waende mbinguni. Zangu, nataka niwaambie, nimejifunza kwa kiasi kidogo kama sio kiasi kikubwa, pale palipokuwa na watumishi wanyenyekevu na wenye kumcha Mungu, Na Mungu anaingia mahali pale na kufungua baraka. Tumepata baraka, mitaa imeongezeka, mingine imebadilika kwa sharika. Wakati sisi tukianza kuwa uongozi huu wa dayosisi, nikiwa msaidizi wa askofu, sharika zingine kama Mlima Kola haikuwa usharika. Yote hayawezi kuwa sharika hivi vitu. Kuna watu waliohangaika, kuna watumishi waliomwaga jasho kule, na hata wengine wakati mwingine kumwaga machozi, kwamba wanafanya kazi katika mazingira magumu, hawapati posho, lakini hawajaacha kazi ya Mungu. Sasa tunapofikia hapo, lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa tendo hili sisi tunastahili kumpigia Mungu makofi kwa kutuleta mpaka hapa. Bwana asifiwe sana. Mpe kelele, kelele za shangwe na furaha. Nderemo na kelele za shangwe kwa kutuleta mpaka hapa tulipo. Nani alijua? Unajua kama Mungu amekuwa pamoja, hakuwa pamoja nasi. Hebu tuseme sasa, ni mara ngapi umepita katika barabara hizi? Ni mara ngapi unaona gari limeanguka na kuweka miguu juu? Mbona la kwako haliweki? Na maana wewe ni dereva kuliko madereva wengine. Kama wewe ni dereva mzuri, kwa nini wasikugonge? Na wengi wanagongwa. Watu wanaotumia bodaboda, mpaka hospitali ya mkoa imeweka wodi kwa ajili ya watu wa bodaboda. Lakini nyinyi watumishi, Mungu ameendelea kuwakwepesha hayo yote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nyinyi watumishi wake, ni watu wa thamani kwake, ni watu waliotumaini, ambao kazi yenu kubwa mnawapeleka watu mbinguni. Katika tendo hili Mungu hawezi kuwaacha, maana mnasimama katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, niwashukuru sana. Hebu tuwakumbushe washarika, zamani tulikuwa na utamaduni kipaimara, waliomaliza mwaka fulani wanamshukuru Mungu, waliomaliza mwaka fulani wanamshukuru Mungu, waliofunga ndoa mwaka fulani wanamshukuru Mungu, wanaungana kwa umoja. Hebu leteni harmony hiyo katika dayosisi yetu, ili watu wajue kumshukuru Mungu ni tendo la baraka na la amani katika Mungu. Watu wanapoungana, mimi nimefunga mwaka 2000 sijui na ngapi, wote tunaungana kwa shukrani pekee. Ile ni kuwafanya watu wamkumbuke Mungu wao. Washarika wetu wakati mwingine mpaka mtu augue ndipo aje atoe shukrani, mpaka mke azae apate mtoto anakuja kutoa shukrani. Kuna msharika mmoja jana nilipigia simu kaniambia, Baba Askofu, naomba usikosekane kanisani Jumapili, maana nimefikia miaka 50 ya ndoa, na katika umri wangu nimeona watu wawili tu waliofikia miaka 50 ya ndoa. Labda na mimi Mungu amependa kunionyesha miaka 50 ya ndoa. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu katika ndoa yake amepata watoto, wamefanikiwa, wamesoma, wana kazi, lakini bado mke wake yuko naye na wamefikia miaka hiyo ya 50 ya kukaa kitanda kimoja, kulala kitanda kimoja. Sio rahisi. Kitanda kimoja kwa miaka 50 sio rahisi. Enda kazini, mnarudi. Miaka 50 sio rahisi. Lakini wengine wamekwenda mpaka hata miaka 75 waliojaliwa na Mungu pia. Basi na sisi tuombe Mungu, pamoja na changamoto tunayopitia katika dunia inayobadilika, dunia ya kisasa, dunia inayoleta uchafu ndani ya jamii, dunia inachanganya vichwa vya watu, lakini tusiache kumshukuru Mungu. Pamoja na hayo yote, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kusimama na yeye, tuendelee kusema Mungu wetu ni Ebeneza, kwa sababu ametenda mambo makuu. Pamoja na kukoseana, lakini bado tuko pamoja. Pamoja na kupita katika magumu, lakini hatujachoka kazi. Pamoja na kuuziwa, lakini Mungu wetu bado ameendelea kuwapendelea. Kwa hiyo Bwana awabariki sana katika tendo hili. Mungu aendelee kujaza neema ya shukrani katika mioyo yenu, ili kila hatua mnayopiga mshukuru kwamba sio peke yetu, lakini tuko pamoja na Mungu. Naomba tusimame tuombe. Ya neema na baraka zako nyingi, tunakushukuru sana hata kwa kutupa umoja huu, kwa kuja kushukuru pamoja watendakazi wote wa Dayosisi ya Morogoro katika jimbo hili. Mungu, asante kwa ajili ya watendakazi hawa, asante kwa ajili ya uongozi wa majimbo, sharika, mitaa, hata uongozi wa dayosisi, makatibu idara na wote ambao umewapa majukumu katika dayosisi yetu. Asante kwa ajili ya uongozi wa wazee wa kanisa, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati tendaji katika majimbo yetu na halmashauri kuu katika majimbo yetu. Endelea kutufunika tunapoanza mwaka huu.
Mwaka huu Mungu ni mwaka wa mkutano mkuu katika Dayosisi ya Morogoro. Binadamu ana udhaifu katika maisha yake, anapenda umimi kuliko wengine. Mungu, naomba urudishe ile umimi ukapate kuonekana wewe. Simama na watoto wako wanapoelekea katika hatua hii ya kuchagua wajumbe wa jumuiya katika jumuiya zetu za dayosisi, wanapowachagua wazee wa kanisa katika shirika zetu za dayosisi, wanapowachagua wajumbe wa kamati tendaji za majimbo, kamati ya halmashauri kuu ya majimbo na wajumbe wa kamati utendaji ya dayosisi na kamati ya utendaji halmashauri kuu katika dayosisi yetu. Utupe Mungu neema na baraka zako, utupe mwaka wa neema na baraka. Tukikumbuka pia taifa letu katika mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Baba mbinguni, utupe utulivu katika taifa letu. Tupe tume huru itakayosimama katika uhuru, isiyopendelea upande wowote. Tupe msimamo katika kulilinda taifa letu na amani tulio nayo. Endelea kutubariki Mungu wetu, usiliache taifa letu likavurugike kwa ajili ya masilahi ya watu wachache wenye ubinafsi ndani yetu. Asante kwa ajili ya uongozi wa serikali iliyopo sasa na hata itakayokuwepo baada ya uchaguzi mkuu. Tunaweka wote mikononi mwako. Wewe ndio unatangulia mipango yote Mungu. Tumeanza mwaka na wewe kwa maombi ya shukurani. Uanze pia utujengee misingi mizuri ya kujua we Mungu wa kweli na kuwa na hofu nawe. Naomba haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi.
Kwa jimbo la Morogoro, kwa niaba ya ofisi yenu ya jimbo, awali ya yote tuwape pole na hongera kwa kazi nzito na ngumu tuliyoipitia katika nyakati za Christmas na mwaka mpya. Poleni na hongereni. Tunatambua kabisa kazi ngumu mliokuwa nayo, haswa ya kuongoza ibada ambayo haikuwa na mapumziko ya hapa na pale. Lakini tunamshukuru Mungu pia kufikia mwaka huu mpya wa 2025 akitupa kibali sisi sote kama watumishi kuvuka, na sasa tuko pamoja tena. Karibuni katika mwaka mwingine mpya kwa ajili ya utendaji na utumishi wetu katika shamba la Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Aidha, nichukue nafasi hii kuwapa pole nyingi sana wale wapendwa wenzetu ambao katika kipindi cha mwaka 2024 haswa hapa mwishoni walikutana na nyakati ngumu sana za kuondokewa na baadhi ya wapendwa wao, wazazi na mahali pengine ndugu wa karibu, lakini pia wakati mwingine mpaka na watoto. Tuwape pole sana. Najua jambo hili tutaendelea kulizungumza sana tutakapokuwa pale kwenye ofisi yetu ya jimbo Jumatano ijayo, lakini leo kwa sababu ni siku ya ibada tu, tusingetamani na mengi ya kusema katika eneo hilo, lakini itoshe tu kusema kwamba poleni na tuko pamoja nanyi katika nyakati hizo zote, na Mungu awatie nguvu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa mpya, lakini sisi kama watumishi, kama familia moja, hatukupata nafasi hiyo, na tumeona basi leo iwe nafasi yetu ya sisi pia kukaa pamoja kama familia, tushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, lakini baada ya hapo pia tushiriki chakula kwa pamoja kama familia ya jimbo la Morogoro. Tunatambua kazi kubwa tuliyoifanya ya hapa na pale. Kwa hiyo hatuna budi kukaa pamoja. Tunapokaa pamoja ni mahali pa kupeana pia pole kwa kazi nzito tuliyoifanya, lakini pia kupongezana na kuimarishana kwa wale ambao walilegalega. Lengo letu ni tutembee pamoja, tusimwache mmoja wetu njiani, tufike wote pale ambapo Bwana amekusudia tupafikie, zaidi ya yote kurithi ufalme wa mbinguni baada ya utumishi huu. Basi naomba ni wasimamishe watu.
Watendaji ya jimbo la Morogoro na watendaji wenzangu wote, Bwana asifiwe. Niwaletee salamu kutoka usharika wa Kilosa. Jana tulikuwa kwenye shule yetu mpya. Shule hiyo inafunguliwa Jumatatu, tumeshapata kibali ya English medium ya usharika wa Kilosa. Kwa hiyo pamoja na kuwa na Ebeneza, lakini sasa tumepata na shule ya msingi ya Kiingereza. Jana tulikuwa kule kupanda miti, Na kweli wale washarika wana moyo. Ni usharika mmoja tu. Naona ajabu, usharika huu wamejenga English Medium School, wamejenga madarasa 7 tayari na vyuo sijui 10 na ngapi, wanaume upande wao na wanawake upande wao, na jengo la walimu. Wale tuliokuwa tumekwenda kuweka mawe ya ufunguzi pamoja na uchaji wa ibada iende kama uchaji wa ibada unavyotakiwa kwenda. Tunatoka matangazo, tunakwenda hiki, tunakwenda hiki. Hata kwenye jumuiya zetu wachungaji tuzungukie. Jumuiya zile zinakuwa ile nyimbo, ile utaratibu wa jumuiya, kweli wanachambua. Lakini unapofika pale kwenye sasa tuombe tufunge, asisheni pambio. Maana washirika wetu wamelogwa kwa utamaduni wa watu wengine, hawaendi na vitabu, hawana vitabu vya kumwabudu Mungu hata ibadani. Sasa kama nyinyi sharika kubwa mnaweza mkanunua vitabu mkawapa upya bure, wapeni. Usharika wa kanisa kuu Bungo wanavyotumia zile screen, ndio siku hizi watu sasa ndio wale wamepumzika kabisa, hawana haja na kitabu, maana nyimbo wanafuatilia pale. Sasa kama itakuja utaratibu ambao hauko kwenye liturujia, maana ndio tunawaacha. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kusimamia, kwa sababu mimi sihimizi tu mlete hela. Ibada ya kupeleka watu mbinguni, ibada yenye utamaduni mmoja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, tumefika mwaka vizuri. Mimi naamini tunakwenda vizuri. Sijasikia neno lolote baya. Wakati mwingine masikio yangu yanawasha sana, lakini kwa sasa nafikiri tumeanza mwaka vizuri. Twendeni vizuri. Bwana asifiwe sana. Twendeni vizuri. Tukienda vizuri tutamaliza vizuri pia. Lile la uchaguzi la kwamba mnafika mnakuwa na tofauti. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesukristo Bwana wetu. Kwa tunakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi wajibu wetu sisi tulianguka kusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako wa pekee Yesukristo, ili katika tabia yake ya utu wa kweli tupate kufunuliwa wingi wa utukufu wako.
E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetiwa muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliyotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni, pia tukutukuza na kukusifu daima tukiimba. Ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washirika wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu.
Kwa kuwa Bwana wetu Yesukristo siku ile aliyotolewa alitoa mkate, na akisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na bibi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
E Baba, kufa kwake kutangaza, kufufuka kwake kwakukiri, kurudi kwake kwa kutazamia. Utukufu una wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, tukutolea sifa na shukrani zetu kwa Kwa ajili ya mwana wako Yesukristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tukushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni ambapo utuombea daima. Nawe utukubali katika yetu kusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo likusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen.
Baraka na shukrani nawe na Mungu wetu hata milele na milele.
Wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni.
Mbinguni,
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Hatustahili kuikaribia hii meza yako
Kwa kuikaribia,
kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, bali neema kuu.
Sisi hatustahili hata kusota makombe
ili tuko chini ya meza yako,
bali wewe ni Bwana
Yeye yule asibadilika, kuwa na rehema daima.
sifa yako ni Kwa hiyo Bwana neema ujalie
Ili mwili wa mwana
wako mpendwa Yesukristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo kwa Kristo Yesu mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Nafsi yangu muhimidi Bwana.
Kumtolea Mungu sadaka yetu ya shukrani, kumshukuru Mungu na kujikabidhi pamoja na utumishi wetu mbele za Mungu. Na kwa wakati huu niombe kila mmoja wetu ashike sadaka yake aliyoiandaa. Tutasimama, na baada ya kusimama, msaidizi wa askofu ambaye ndio katibu wetu wa idara ya misioni na uinjilisti kama kiongozi wetu, yeye atatuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kabla ya yeye, nitaomba watumishi wawili. Nimwombe chaplain wa kanisa kuu aje hapa mbele, lakini pia
Ajili ya mapenzi yako, si kwa nguvu zetu wala si kwa elimu tulizo nazo wala si kwa uweza ambao tulio nao, bali Mungu kwa neema yako ukatuwezesha, tumeweza kusimama kwenye ibada zote. Mungu tunasema asante, maana umetupenda watoto wako na umeendelea kututia nguvu na kutuwezesha. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu katika maisha yetu. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kukushukuru. Amen.
Mungu endelea kuwa pamoja nasi, na Mungu wa mbinguni tunakuomba kama ulivyosema katika Yohana 15:5, Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Tunakabidhi e Bwana kila ratiba za watumishi wako zenye mapenzi mema mbele ya kiti chako, na kama ulivyotuahidi katika Isaya 45 mstari wa 2 ya kwamba utatutangulia na kuvunja kila mapingo ya chuma na ya shaba. Tunaomba ukatutangulie katika vikao vyote vya mabaraza, katika huduma, maombi na maombezi kwenye jumuiya zetu e Bwana, kwenye ibada na uongozi wote kwa ujumla. E Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana umetueleza vizuri kwa neno lako Baba, na sisi tunajenga nyumba yetu juu ya mwamba kama ulivyotuahidi katika Mathayo 7:24, kila asikie maneno yangu atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na sisi mwaka huu tunaujenga juu ya mwamba ambako mvua zikinyesha, mafuriko yakija, pepo zikivuma, hatutatikisika, kwa maana Mungu uko pamoja nasi. Tunajikabidhi miili na roho zetu e Bwana, kama ulivyotushirikisha mwili na damu yako, kasema tunakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu, nasi tunakuomba utuimarishe kwa kipawa hicho, tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo. Ukatupe hivyo e Bwana, kupendana sisi kwa sisi na kutakiana mazuri kila itwapo leo. Neema na kweli viendelee kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen.
E Mungu mtakatifu, mambo mbalimbali ya furaha na yale ya huzuni pia. Tulihuzunika na waliohuzunika, tulifurahi na wale ambao walifurahi. Mungu, tazama katika ibada hii ya kipekee sana, watoto wako tumeshika sadaka kama neno lako linavyosema, mtakapotolea sadaka nami nitawabariki. Ahadi yako Mungu endelee kutawala na kustawi katikati ya maisha yetu. Watoto wako hawa ambao sisi sote watumishi wako ulitutuma shambani mwako kutumikia, Baba, ukapokee sadaka zetu ambazo tunakutolea kama shukrani yetu. Shukrani kwa kutupa mwaka huu mpya, shukrani kwa utumishi ambao Mungu umetupa, shukrani kwa ulinzi katika mwaka mzima ambao Mungu umepita. Ni kweli tuliona na kushuhudia vifo, ajali, mafuriko na kila adha na misukosuko mbalimbali. Katika hayo yote Mungu ulikuwa pamoja nasi, na hata watumishi wenzetu walikuwa wagonjwa na wengine wamelazwa hospitalini, lakini Mungu ukawavusha salama, na hatimaye Mungu tunaungana wote kukushukuru. Ibarikiwe sadaka hii e Mungu kwa utume na utumishi wako, ikatende kusudi lako katika kanisa lako. Nasi Mungu tubariki, ukatubariki katika mwaka huu. Mungu, yale ambayo tumekuomba aidha kwa familia zetu ama yenye tendo kubwa la kuchagua viongozi watakaoendesha kanisa lako na utume wako katika dayosisi ya Morogoro. Lakini asante pia Bwana kwa sababu kutakuwa na chaguzi mbalimbali za mabaraza wazee. Mungu uchague mwenyewe, wala sio mwanadamu. Tunaondoa hila na mipango yote ya adui shetani ambayo inapenda kuvuruga watoto wako isipate kibali machoni pako. Tutume pamoja, tutembee pamoja, tushikamane pamoja, ili Mungu ufalme wako upate kuenea hapa na popote duniani. Ni katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Yesukristo asema hivi, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Pokea baraka za Mungu zote na kumtegemea Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.